Tuko hapa Bunyore Boys. Bunyore Boys ni shule moja ambayo tulianzisha mwaka wa 2019 na imeshika sababu saa hizi ina wanafunzi karibu 300 na iliweza kuwakilisha candidates last year wa kwanza, na pia ikashinda mashule mingi hapa kwa sub county, na tuko na mradi mkubwa hapa wa kujenga laboratories pamoja na staff room na ofisi za principal pamoja na madarasa manne, na ni mradi wa ghorofa utatugharimu karibu shilingi milioni 18, na leo hii tumekuwa tukiwaongezea pesa kwa ile muda wa kwanza tuliwapatia 5 million. Leo pia tunataka kuleta another 5 million mwaka huu ifikapo mwezi wa Juni. Kwa hivyo leo nimeleta 3 million na mwezi kesho nitaleta 2 million, alafu mwaka kesho nitaweza kumaliza zile pesa ili hilo jumba liweze kuisha na liweze kusaidia wanafunzi wetu.
Tunatarajia mradi huu kuisha lini?
Tunatarajia mradi huu kuisha baada ya miaka 3. Kwa hivyo mwaka kesho huu mradi natakana uwe umekwisha na wanafunzi wawe tayari wanatumia hiyo jumba. Pia nimeweza kuambia tu hapa tuna projects kadhaa. Tuko na Msiahupa Primary ambayo ilikuwa ina madarasa, nimeleta pale 2 million ili ijenge madarasa mawili. Tuko na shule yetu ya C of G Epsirati, nimeleta hapo 700,000 ili iweze kujenga machoo. Alafu pia niko na shule ya Luobe ambayo nitakuwa napeleka huko pesa za renovation, na nina pesa 1 million pia ya shule za quality. Hizi sehemu yote iko katika hii sehemu ya Busirati ama Ekaita, na takriban zile pesa tumewacha hapa ama zinatumika hapa kwa huu mwaka ni zaidi ya milioni 24 ambao iko katika hii Ekaita sublocation. Asante sana.